Kuna virutubisho vingi sana vinapatikana katika kitunguu swaumu ambapo akivitumia mwanaume vinakwenda kuboresha afya yake ya uzazi, lakini pia vinakwenda kuondoa matatizo katika mfumo wake wa uzazi. Na hizi hapa ndo faida za mwanaume kutumia kitunguu swaumu mara kwa mara. Faida ya kwanza inakwenda kuongeza libido. Nikisema libido, maana yake hii ni hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hii ni kwa sababu katika kitunguu saumu kuna garlic ambayo hii inakwenda kuamsha uzalishaji wa homoni wa kiume na kumfanya mwanaume kuwa na libido ama hamu ya kushiriki tendo la ndoa maradufu. Lakini faida ya pili inakwenda kutanua mishipa ya damu ambayo imesinyaa. Hii ni kwa sababu ya kwamba katika ile garlic inayopatikana katika kitunguu saumu ina uwezo wa kuweza kutanua mishipa membamba membamba ambayo imesinyaa, aidha kutokana na matatizo kama kisukari, pressure na ishu nyingine, au ikiwa mtu amepitia mitindo ya kujichua, basi ile garlic ina uwezo ya kwenda kumsaidia mwanaume kuweza kutanua mishipa na damu kupita uzuri. Lakini faida ya tatu katika kitunguu saumu kuna selenium pamoja na vitamin C ambazo hizi zinakwenda kusaidia uzalishaji wa mbegu za kiume, yani inakwenda kusababisha mbegu kuzalishwa uzuri, lakini pia inakwenda kuongeza mobility, uwezo wa mbegu kutembea uzuri wakati mwanaume anashiriki tendo la ndoa au anapomwaga shahawa zake. Lakini faida ya nne, kitunguu saumu kina uwezo wa kuzuia magonjwa ya moyo. Hii ni kwa sababu ya uwezo wake wa kuweza kutanua mishipa na kusaidia damu kuweza kutembea uzuri mwilini, inaipa uwezo moyo kuweza kusambaza damu uzuri mwilini na kujiepusha na magonjwa. Lakini faida ya tano ya kitunguu saumu, ina act as antibacterial and antivirus, yani ni dawa asili kabisa ya kupambana na matatizo ya bakteria pamoja na virus. Usiache kushare video hii kwa wanaume wengi zaidi ili uweze kujifunza, na kwa ushauri na matibabu wasiliana nami kwa nambari zilizoko katika bio niweze kusaidia kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.